Kampuni nyingi zinafungua timu zao kama hizo sasa Brolo, AVA. Sasa wachezaji wanapocheza kule hawafai tena kucheza huku kwa timu za jamii. Zamani ilikuwa ligi ya Mombasa ni mbali, ilikuwa ligi ya Commercial ni mbali, na ilikuwa ligi kama ya Premier ni mbali, ligi ya taifa. Kwa hivyo ilikuwa mchezaji ana nafasi ya kucheza timu yake ya mtaani ya Mombasa, akacheza timu yake ya mtaani. Tuseme kwa mfano wananyuki, anachezea wananyuki, halafu ligi ya taifa anachezea Mwenge ama Faisal ama Western ama Ramogi. Kwa hivyo ilikuwa yule mchezaji kwanza ni rahisi sana, mchezaji mzuri anaonekana, kama hakuonekana huku chini anaonekana kwa ligi ya taifa, kwa sababu wachezaji wazuri, timu klabu hizi zilizokuwa katika Premier zilikuwa zikichagua wachezaji wowote kutoka huku wakijumuishwa na kule huku vile vile wakichezea timu zao za mitaani. Kwa hivyo ilikuwa ni hali nzuri ya mpira kuendelea, sababu wachezaji wanapata ajira na huku wanachezea timu zao. Zile za kampuni zilikuwa zikiishia tu, wakishafika first division zinabaki hapo basi wamekwisha. Lakini timu za mitaa ndo zilikuwa zikikubalika kwenda juu na kwenda kwa continental tournament. Kwa hivyo hiyo ndo nakwambia tofauti ni kwamba timu za mashirika ndizo zilizoharibu mpira wa Kenya na hasa mpira wa hapa kwetu kanda ya Pwani. Nataraji hiyo inaeleweka. Na ndio nikasema mimi wakati nimepiga vita sana jambo hili, nimelizungumza katika magazeti nilipokuwa na column yangu katika Mwanaspoti, nimelizungumza sana na watu maoni wengine walikuwa wakitoa nikiandika na yakionekana. Lakini sasa ni kwamba makampuni sasa ndio yametawala mpira. Ni bahati nzuri tu kwamba mpaka sasa Gor Mahia mara nyingine inafanya uzuri, lakini kiuhakika timu nyingine nyingi zimezorota. Timu kama unaona FC Leopards wako katika hatihati na timu nyingine zilizokuwa maarufu. Timu kama Maragoli imekwisha, timu kama Reunion ilikwisha, na klabu nyingine, wacha hizi za pwani, hata za huko bara. Nikisema habari ya kama hapa pwani sasa, Bandari, tizama, kuna wakati ulifika wakati watu wa mashabiki wa soka walipoona wachezaji wao wengi wa pwani wamejiunga na Bandari, wanachezea Bandari, walikuwa wameanza kujaajaa katika uwanja, lakini wakati wakiwa wachezaji ni wachache wa hapa inakuwa shida. Pia mara nyingine uwanja huwa haujazi. Utaona kwamba ni aibu kuona kwamba ikija FC Leopards ama ikija Gor Mahia utakuta mashabiki wetu sisi ni wachache. Jambo lingine ambalo ningependa kulizungumzia kwa kina ni juu ya ukosefu wa uwanja ambao unaweza kuchezewa kwa mechi za kimataifa. Jamani, hili ni jambo la aibu na ni aibu kwa viongozi wetu. Hivi Mombasa, mji mkubwa wa pili, jamani, kukosa kiwanja hata kimoja cha kimataifa, si aibu hiyo? Na mimi nasema uongozi, kwa sababu viongozi wetu lazima wapige kelele. Wamenyamaza kwa sababu hawana interest ya mpira. Jamani, jamani, tuseme ukweli, interest ya mpira ile kuorganize tournament jamani haitoshi. Klabu zetu zina taabu. Kuna Mombasa Stars, kuna Mombasa Elite ambao sasa ni Mombasa United, kuna SS Assad. Hizi zinatakikana kusaidika kwa hali ya juu ili timu moja ipande, nyingine ipande, mwaka mwingine tutakuwa na timu tatu katika Premier. Lakini sasa hizi timu zimetupwa. Kama Mombasa Stars jamani, ina wachezaji wengi wetu hapa, lakini haisaidiki. Kisema kwamba hazisaidiki ni kwa sababu wachezaji wengi hawana ajira na klabu zenyewe hazina uwezo wa kuwalipa mshahara. Jamani, tuzingatieni, kuna pesa za sports jamani, zitumike kusaidia klabu zetu. Kuna klabu kadhaa ambazo ziko ligi ya taifa daraja la kwanza na daraja la pili. Kwa nini hazisaidiki jamani? Ni aibu, ni aibu kubwa sana. Kuna timu kama Admiral ilikufa. Admiral ilikuwa ikitoa wachezaji wazuri ambao walikuwa wakichukuliwa na klabu za Premier. Leo hakuna.
Klabu kadhaa zimefariki, kama tumesema hizo Black Panther haiko, Bantuwarriors haiko. Kuna klabu kadhaa jamani zimekufa kwa sababu ya ukosefu wa udhamini.
Naam, ni kwa hakika ni kilio ambacho ni kilio sahihi kabisa ambacho tunalia pamoja, kwa sababu matatizo ni kama ulivyoyachambua waziwazi na hakuna asoyajua matatizo kama hayo kwa sasa, kwa sababu sisi kama washikadau, wachezaji ndio sisi, ni watoto wetu, eh? Vipi twashindwa kukaa pamoja tukalijadili hili suala? Viongozi ni wetu, watoto ni wetu, wachezaji, viwanja ni vyetu. Kitu gani cha tufanya mpaka sasa hivi ni kama watu tuliopotea, ni kama watu wageni, au hatuna uwezo? Na uwezo tunao, tumepewa uwezo, nchi hii ina katiba yake. Kitu gani cha tushinda sisi tusikae pamoja tukashauriana, tukajadiliana, tukaja na suluhisho?
Hakika inasikitisha sana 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 sana, sababu hivi sasa ndio kama tunavyosema bwana, watoto wetu wanacheza mpira lakini hakuna mwelekeo ambao wanapata. Kuna kuwa na matournament kweli, watu wanajitolea zawadi, lakini hizo zawadi zitafaa timu tatu nne. Hawa wengine jamani, ambao wanacheza katika ligi zinazokubalika, ligi ambazo wakipanda juu watapata kujulikana, wengine watachukuliwa ng'ambo, hazisaidiki. Hii ndo inahuzunisha. Na watu wakienda kuomba msaada, pengine atapewa 10,000 mara ya kwanza safari kwenda nje. 10,000 ni peanut kwa safari kama Nairobi, wanapewa 10,000. Basi kiongozi tayari sasa anaona kwamba chafanya wajibu, anaona dhiki sasa akifuatwa tena. Tukae, lakini sasa hiyo kukaa yenyewe viongozi wako tayari? Kwa sababu kama wako tayari watembelee. Zamani jamani, kulikuwa na viongozi walikuwa wakisaidia michezo. Mimi nakumbuka kuna klabu zilikuwa zikisaidiwa na marehemu Sharif Nasir, marehemu Mwidau, Abdallah Ndovu Mwidau, walikuwa wakisaidia kina Jahazi, walikuwa wakisaidia klabu. Lakini sasa imekuwa ni tournament, mtu wa jina lake yeye, ni tournament yake yeye, basi inahuzunisha jamani. Na habari ya uwanja jamani ni aibu, aibu kubwa, aibu kubwa, aibu kubwa. Hata tujui tuseme nini kwamba mji wa pili hauna nini. Kuna wakati kuna timu zilitaka kuja kufanya mazoezi hapa za kwenda Afrika, mashindano ya Afrika, zilishindwa kwa sababu hakuna mtu, hakuna uwanja wowote ambao unaweza kutumika. Sasa imekuwa Bandari inatengeza uwanja wao na Mombasa Sports Club ndo, lakini je, huo uwanja ukimalizika wa Mbaraki utaweza kuhost tournament za kimataifa? Sidhani. Kwa hivyo jamani, viongozi piganeni sana habari ya kiwanja. Zamani ulikuwa mchezaji una sifa kusikia kwamba wewe unacheza stadium ya Mombasa. Leo wapi? Stadium ile afadhali isingejengwa ikaachwa vile vile, ingekuwa watu vijana wetu wanacheza mpira na wanaonekana. Ningetoa ombi pia kwa makampuni ambayo yanafadhili mashindano yao, wafahamu kwamba kama watasaidia clubs zinazoshiriki katika ligi ya taifa zitanufaika zaidi kwa matangazo, kwa sababu wao wanacheza hapa na nje ya Mombasa na Pwani. Kwa hivyo ningeomba zijitokeze zisaidie hizi klabu ambazo zinashiriki hasa ligi ya taifa ya Super, yani National Super League. Hizi ni rahisi sana kwao kupanda, wao wavalishe fulana ambazo zina nembo yao na wafadhili kwa safari, hasa hii mambo ya transport naona watanufaika zaidi kwa kujitangaza. Lingine ambalo linanisikitisha sana ni kuona kwamba katika timu yetu ya taifa ya Harambee Stars hakuna mchezaji yoyote kutoka Pwani. Ni jambo la aibu sana jamani, yataka tuangaze, ama kiweko atakuwa ni mmoja ama wawili, kinyume na cha zamani ilivyokuwa. Jamani, tulikuwa tukiona wachezaji wengi wa timu ya taifa ni wetu.
Wakati wakina Riziki, Ahmed Breki, Ahmed Umari, Ali Kajo, Nasir Umari. Inasikitisha sana kuona sasa hakuna, na hata hiyo timu yetu ya wasichana pengine sasa tuna wawili, ni Mwana Halima ambaye hayuko tena Pwani na Mbeu Akida ambaye wote wanacheza soka huko ng'ambo. Otherwise hakuna hata mmoja kutoka hapa, na tuna timu ambayo sasa inacheza nini? Inacheza Premier League. Kuna wachezaji kama mchezaji mwaka jana alikuwa top scorer katika msimu uliopita katika timu ya Mombasa Olympic, Happy Muta. Huyo alikuwa amefunga magoli mengi, lakini hata kufikiriwa, na alikuwa akichezea timu ya National Super League ya wasichana. Kwa hivyo yataka tuangalie viongozi wetu wa Pwani pia wawe wanasisitiza kule juu kusema kwamba tuna wachezaji wazuri na wako ambao wanastahiki kuchezea timu ya taifa. Kwa upande wa wachezaji, kuna wakati, kuna kipindi, kuna mchezaji mmoja aliumia katika mazoezi, sijui wa timu ya Young Rovers nakumbuka, ya Kisauni. Tulifanya wajibu wetu, mimi na Mkala Mwaboza, tulijaribu kumsaidia huyu kijana apate matibabu. Tulifanya mchango, akalazwa hospitali, akafanyiwa mpango, kwa sababu alikuwa mguu kama si juhudi ambayo tuliifanya, ilikuwa huyo mtoto anaathirika. Kwa hivyo pia tunaomba kama kuna watu ambao wanaweza kusaidia kwamba kwa kila timu kuweko na watu ambao watasaidia kufanya first aid, sababu yule aliumia katika mazoezi, akakaa siku mbili tatu, mguu ukaanza kuharibika, ndo akapelekwa hospitali. Akipelekwa general ukawa umezidi kuharibika kwa sababu alitiwa dawa ambayo haitakikani. Tukabidi tumchukue tumsaidiane naye kumpeleka huku Saidina Fatma akapata matibabu. Kwa hivyo kuwe na mipango maalum ya kusaidia pia wale wagonjwa ambao wanaumia katika mpira, hasa kwa hizi klabu nyingine. Klabu kama ya Bandari haina matatizo, ama klabu ya kampuni haina matatizo, lakini klabu zetu hizi za jamii zisaidike. Kumbusha kidogo jambo la hivi karibuni, msimu uliopita timu yetu ya Omax ya Majengo, timu ya Omax FC ya Majengo ilifanikiwa kupanda mpaka National Division 1, ambapo hapo walikuwa wakiishinda wapande mpaka National Super League wende Premier. Lakini ni jambo la kuhuzunisha kuona kwamba hata timu hiyo haikuweza kumaliza ligi na ikabidi ipate msaada kutoka kwa Congo Boys, na mwaka huu ni kama hakuna tena, kwa sababu wameiachia timu Congo Boys kutokana na kutokuwa na uwezo wa kuiendesha pamoja na udhamini hakuna.
Naam, shukran sana mzee wetu Abdulrahman Sheriff kwa kutuangazia mambo mazito mazito, mambo mengi, mambo makubwa makubwa. Kwa hakika ni mambo ambayo ni majukumu yetu sisi kama wenyeji hapa, wasimamizi na viongozi na wachezaji pamoja, sote kwa ujumla tunawajibika, na ikiwa ni kulaumika, sote tunalaumika. Sisi kama wenyeji tunawajibika kusimamia mambo yetu. Hakuna jambo ambalo unalokatazwa wewe kulisimamia na kulipigania haki yake mpaka uipate. Social media ziko, watu wanaitana, wanaungana katika social media, wajadiliane mambo kama haya, wapate njia za misaada kusaidiana, eh? Na ikiwa ni kiongozi, kiongozi ana wajibu wake kiongozi wa aina yoyote, wa kisiasa au kiongozi aliyechaguliwa na teams ama nini, wakae pamoja, washauriane, wasaidiane. Mashirika yapo, watu wende katika mashirika, wenye uwezo wako, watu wende kwa wenye uwezo wazungumze, lakini kukaa kimya tukapakata mikono tukitarajia kwamba misaada itakuja kwa njia moja ama nyingine, basi huku ni kujilemaza na hali inazidi kudidimia. Tunashukuru sana katika mjadala wetu huu ambao umetufaidisha sana wa sehemu ya kwanza pamoja naye Abdulrahman Sheriff. Shukran, Mwenyezi Mungu awajaze kheri nyote. Ahsante.
Shukran Basawad, nashukuru sana kwa kuchukua uzito wa kukusanya yale ambayo watu hasa wachezaji, maafisa, makocha na viongozi wengine kuhusiana na hili jambo unalolifanya ni la kheri na litasaidia kama viongozi wetu nao watakubali kwamba kuna haja ya kukaa pamoja ili kushauriana na kutafuta suluhisho. Kiuhakika Basawad, naona kwamba hii jambo unalolitekeleza wewe kwa wakati huu ni la busara na la maana sana, kwani litasaidia pakubwa kuwahamasisha wachezaji wa zamani, maafisa wa soka wa zamani wa huku pwani, na pia kuwakumbusha viongozi wetu wajibu mkubwa wa kutekeleza ili michezo ipate kunawiri katika kanda yetu hii ya pwani. Shukran sana Mwana Basawadi, kazi kubwa hii unayofanya, na Mwenyezi Mungu insha Allah atakulipa mema.
Naam, tunasema shukran sana mzee wetu Abdulrahman Sheriff, ambaye kwa hakika juhudi kubwa zako ulizozifanya katika uandishi wa mambo ya michezo, hususan mambo ya mpira, umetujumlishia yote kwa pamoja na kutuonyesha wapi tulipoteleza na wapi tunapohitaji kurekebisha. Kwa hakika hii ni tunu kubwa ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia kutoka kwako wewe, na sisi tunakushukuru kwa wakati wako, tunakushukuru kwa juhudi zako, na tunakushukuru vile vile kwa moyo unaotuonyesha ya kwamba bado mambo haya unayafuatilia na kuyatilia kasi ili watu wapate kuzinduka na kuyajua, ili wapate ule msimamo ambao waliokuwa nao wazee wetu. Kwa hivyo shukran sana, na tunakuomba ujiandae zaidi kwa kutupa mengi, kwa sababu haya uliyotupa ni chembe ya yale ambayo uliyoyapitia. Kwa hakika umepitia mengi na una ujuzi wa mambo mengi zaidi. Kwa hivyo sisi bado tunakuhitaji. Shukran kwa leo. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.